Nazareti aliye hai, tuko mbele za uso wako, tunakuabudu, tunakusifu, tunakutukuza e Bwana na kuliadhimisha jina lako. Hatuna Mungu mwingine aliye kama wewe, ni wewe peke yako Bwana majeshi, Mungu wa Israeli, peke yako ni Mungu ustahilie kuabudiwa, kuinuliwa na kutukuzwa. Katikati ya miungu ya nchi tunakuinua, katikati ya miungu ya makabila tunaliinua jina lako, maana ni Mungu uhukumie katikati ya miungu. Acha jina lako litukuzwe jioni ya leo. Tunakuadhimisha Bwana majeshi na Mungu uliye hai. E Bwana, achilia neema yako, dhihirisha nguvu zako, dhihirisha mamlaka yako, dhihirisha nguvu zako e Bwana, lile kusudi ambalo umelikusudia katika siku ya leo likapate kutimia e Bwana. Yote katika yote utukuze na utukufu wote ukurudie katika kiti chako cha enzi, maana wastahili sifa za mioyo yetu na utukufu na wako. Umesema utukufu wako hutampa mwingine, wala sifa zako hutawapa wanadamu. Kwa hiyo sifa na heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Tuketi kwenye utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Tunazidi kumbariki na kumtukuza Mungu wetu, maana kwa kweli amekuwa Ebeneza kwetu. Haleluya. Mungu ametusaidia, Mungu ametupigania, Mungu ametutetea. Kama si Bwana, nafsi zetu na ziseme sasa. Hakika Bwana amekuwa mwaminifu, kawa asubuhi ikawa jioni, siku ya saba. Haleluya. Tumekuwa na ujumbe unaozungumza habari ya agano la zinaa, kukombolewa katika agano la zinaa, na tumeona kwenye kitabu kile cha Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa tatu, Biblia inasema Israeli alipokaa shitini wakaanza kuzini, maana walialikwa sadakani, sadaka ambazo zilitolewa kwenye miungu ya Baali Peori, wakaanza kuzini. Na hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, maana alijiungamanisha na hiyo miungu ya Baali Peori. Bwana Yesu asifiwe. Na tumetembea kwa sura tofauti na kwa mazingira tofauti, tumeona vitu vingi ndani yake ambavyo vinatupa kuona jinsi gani agano la zinaa linafanya kazi, na kwa kweli tumepata maarifa ya kutosha. Nami naamini kabisa yule ambaye amekuwa mwanafunzi mzuri, bila shaka utakuwa unaona kwa mapana sana juu ya agano la zinaa. Tuliona agano la zinaa sio issue tu ya kuzini, bali kuna kitu kikubwa zaidi ya kuzini, na hatukupata nafasi ya kueleza vitu vingi kwa kina, lakini kwa kadri ya neema tumegusia vitu muhimu vichache ili tusaidie kwamba unapoingia kwenye vita ujue unalenga wapi, silaha moja iweze kutoa matokeo kuliko hapo kwanza. Tulikuwa tuna maombi mengi sana, lakini yale maombi yalikuwa na matokeo kidogo sana. Naamini Mungu atusaidie ili kwa neema yake na rehema zake tuweze kufanikiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuingie kwenye ujumbe wa leo. Jana tulikuwa na vita ya zinaa kwa mzaliwa wa kwanza, na tuliona changamoto ambazo alikutana nayo mtumishi wa Mungu Yusufu. Alikuwa mzaliwa wa kwanza na alipita kwenye vita ya zinaa nyumbani kwa Potifa, pata nafasi ya kuwa houseboy, kuwa mtumwa kwa houseboy, lakini baadaye akapata kuwa ni meneja mkuu kwenye ile familia, akawa msimamizi mkuu wa mali zote za Potifa, na baadaye akapata kesi ambayo si hakuifanya bali ni ya kusingiziwa, na akaenda gerezani. Kule gerezani pia akapata neema na kibali kikubwa. Hatimaye akatoka akaenda ikulu, na baada ya kufika kwenye ikulu Misri, tunaona vita ya pili, akapewa mke.
ambaye ni mtoto wa kuhani wa miungu ya Oni iliyokuwa inaabudiwa kule Misri. Lakini katika mambo yote Yusufu alishinda. Alimwambia mke wa Potifa, nitendeje uovu huu nimkose Mungu? Haleluya! Nitendeje uovu huu nimkose Mungu? Alijua kuna vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani yake, na alijua akianguka kwenye zinaa, si tu kwamba amefanya dhambi, bali atakuwa amekosa vitu muhimu sana na vitu vya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Aliyotumisha Bwana. Sasa leo tunaangalia, bado tunaangalia ujumbe wa vita ya zinaa kwa mzaliwa wa kwanza. Wakati najiandaa kwa ajili ya semina hii, nilipokuwa mbele za Bwana niliona hiki kitu kikiwa kipana zaidi. Na jana nilizungumza kwa sehemu kwa kadri nilivyopata nafasi, lakini leo natamani tuangalie tena kwenye kona hiyo hiyo kwa kina au kwa mapana zaidi. Na leo tunataka tuangalie kipengele cha mbinu zinazoweza kutumika na miungu kuwekeza kwa mzaliwa wa kwanza. Mbinu zinazoweza kutumiwa na miungu kuwekeza kwa mzaliwa wa kwanza. Jana tuliona mbinu moja ambayo ilikuwa imejificha kidogo, ni ile mbinu ya kuozesha mtoto wa Potifa. Ni mbinu ambayo ilitumika na kwa kawaida haikuwa ni ya wazi sana, lakini ndani yake alikuwa anatafuta Yusufu, lakini Bwana alimsaidia. Sasa tuangalie mbinu zinazoweza kutumika na miungu kuwekeza zinaa kwa mzaliwa wa kwanza. Mbinu zinazoweza kutumiwa na miungu kuwekeza zinaa kwa mzaliwa wa kwanza. Taka tuanze kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 3 hadi wa 4. Mwanzo 49 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Mbinu zinaweza kutumiwa na miungu kuwekeza zinaa kwa mzaliwa wa kwanza. Mwanzo 49 mstari wa 3 anasema hivi na 4: Rubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni mzee Yakobo anabariki watoto wake, na zile baraka ambazo anaziachilia kwao zinatangaza miisho yao, zinatangaza kesho yao, zinatangaza hatima yao. Na nilikwambia bila shaka ni siku ya juzi ya kwamba ukifuatisha Yusufu ni jana. Yusufu amepita kwenye vita ngumu sana kuliko nduguze, lakini Mungu aliwekeza vitu vikubwa vya thamani ndani yake. Na ukisoma hapa, huo ni baraka ambao unaachiliwa kwa Ruben, lakini ukiangalia anatangaza hatima za Ruben, lakini anasema kuna makosa umeyafanya Ruben, na makosa yake anasema alikipandia kitanda chake akakinajisi, akasema kwa sababu ya hili usiwe na ukuu. Sasa anakuja kutoa baraka kwa watoto wake, lakini mzaliwa wa kwanza anaelezea vitu ambavyo vingemstahili, haki zake kama mzaliwa wa kwanza anazielezea, alafu anazikata. Kosa alikipandia kitanda cha baba yake.
Alikipandia kwa namna gani? Tusogee tuangalie Mwanzo 35 mstari wa 22. Mwanzo 35 na mstari wa 22. Mwanzo 35:22 anasema hivi: Ikawa Israeli alipokuwa akikaa katika nchi ile, Ruben akaenda akalala na Bilha suria wa babaye. Israeli akasikia habari. Basi hao wana wa Yakobo walikuwa 12. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo kosa ambalo alifanya Ruben, ambaye ni mzaliwa wa kwanza katika familia ya watoto 12. Ni mzaliwa wa kwanza wa cheo. Sasa ilitokea kama baba yake na yeye alikuwa mzaliwa wa kwanza, na uzaliwa wake wa kwanza aliununua kwa sadaka kutoka kwa pacha mwenzake anaitwa Esau. Alimpa sadaka ya chakula cha dengu, akamuuzia haki ya uzaliwa wa kwanza, akamuuzia kwa kumwapia. Kwa hiyo baba yake alikuwa mzaliwa wa kwanza, na alitoka kwa baba yake akaambiwa, nenda kwa Labani mjomba wako ukajipatie mke. Akatoka akaenda kwa Labani ili apate mke mmoja wa ndoa. Lakini alipofika kwa Labani, Labani akamfanyia mchezo, akampa mtoto wake mkubwa kabla ya mtoto mdogo. Na baada ya kupewa, aisee, Yakobo alisikitika sana, alichezewa mchezo wa hila. Akasema, nalikutolea mahali miaka 7 ya kazi kwa ajili ya Raheli, mbona umenipa Lea? Akamwambia, haitendeki hivyo kwetu kumtoa mkubwa kabla ya mdogo. Kwa akaambiwa, nitumikie tena miaka 7 mingine, nitakupa na mdogo wake ambaye ni Raheli, watoto wa baba mmoja. Basi akapewa na Raheli, akawa na wake wawili. Sasa baada ya maisha kwenda, Raheli akawa hazai. Babake alimpa kijakazi wa kwenda naye au house girl kwa majira sasa, akawa naye kule kwake. Alipoona hazai, akamchukua akampa Yakobo awe mkewe. Jakazi alikuwa anaitwa Zilpa, akawa mkewe watatu. Lea naye akaona ehe, mchezo ni huu huu, akachukua kijakazi wake anaitwa Zilpa akampa Yakobo, akazaa naye watoto wawili. Sasa yule kijakazi Bilha ambaye baba yake ukifuatisha alizaa watoto wawili, Dani na Naftali, wakawa wanapita kwenye mizunguko ya safari. Mtoto wake wa kwanza wa kuzaa akaenda kalala na mkewe watatu kuoa na mke wa nne kuoa na akalala naye. Kile kitendo akakisikia Yakobo, aise kilimuuma kweli kweli, lakini hakujua ule mchezo aliuanzisha bibi yake anaitwa Sara. Sara alipokuwa hazai akampa Yakobo akampa Ibrahimu kijakazi wake akawa mkewe, akamzaa Ishmael. Imefika kwa mjukuu wake Yakobo, ule mchezo ukaibuka ukawa mara mbili yake. Sasa ilipofika kwa Rubeni ambaye ni kizazi cha nne cha ile zinaa, zinaa ilikuwa imepanda viwango vya juu zaidi. Kumbuka ilipoanza kwa Sara, kumbuka Ibrahim ni lango kubwa sana. Baraka za ulimwengu alipewa Ibrahim kiagano, lakini changamoto za kutokupata mtoto zikamwangusha kwenye zinaa, Na dada wa kazi, akapata mtoto anaitwa Ishmael. Ilipokuja kwa Isaka, naye tumbo la mkewe likazuiwa. Biblia inasema Isaka akamwomba Mungu, tumbo la mkewe likafunguliwa, akampata mtoto akazaliwa. Sasa kile kitu kimevuka kizazi kimoja, kinafika kizazi cha nne. Kizazi cha tatu, Yakobo akapigwa, akawa na wake wanne. Imefika kizazi cha nne kwa Ruben, hakufuata kijakazi wa kawaida, akafuata kijakazi wa baba yake mzazi. Mahali baba alizaa watoto wawili, naye akaingia. Sasa Ruben mzaliwa wa kwanza, tena babu yake wa kizazi cha nne aliitwa Ibrahimu. Ni lango kuu la baraka za dunia nzima zimefungwa kwa Ibrahim kiagano. Ndio maana sisi ili turithi baraka juu ya nchi tunaingizwa kwenye agano la Ibrahim kupitia damu ya Yesu, maana alipewa kuwa mrithi wa ulimwengu kiagano. Lakini ndani ya kuwa hilo lango kubwa kiasi hicho, akapigwa na zinaa. Sasa jana nilikwambia, ukiwa lango, vitu ambavyo zinaa ikiingia kwako kama lango, hiyo zinaa itawajibisha wote ambao umewavusha kama lango, kwa kuwa ni mrithi wa mataifa na taifa lake linatembea na Mungu kiagano, ni taifa takatifu, taifa teule. Lakini kile kitendo cha kulala na house girl akapata mtoto, kile kitu kimepita kwake kama lango na kimeishi kikifanya kazi ya dhahiri kwa vizazi vinne. Kwa kile ambacho tunakizungumza jana hapa, unakiona ukipigwa na zinaa ukiwa lango, hiyo zinaa inapita kwa wote ambao umewavusha au kizazi kinachokuja nyuma yako, umeachilia kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunamwona Ruben ni wa kizazi cha nne. Angalia, Ibrahimu alikuwa na mke mmoja na suria mmoja, lakini imefika kwa mjukuu wake, wake wawili na suria wawili. Kwa hiyo imekuja mara mbili. Imefika kwa mjukuu wa Ibrahimu, yaani ni zaidi ya kuwa na wanawake nane, anafuata mke wa baba yake, analala naye. Sasa ile laana imepanda, au ile nguvu ya zinaa imeongezeka viwango na viwango na viwango. Sasa ya Ruben ni mzaliwa wa kwanza, lakini ni lango la kabila la Ruben. Kwa hiyo kitu ambacho kimepita kwa Ruben si kwamba kimeathiri tu Ruben na familia, kimeathiri kabila zima la Ruben. Zinaa iliyopita pale ilikuwa si zinaa ya kawaida, ilikuwa si zinaa ya mtu, ni zinaa ambayo imepitishwa na lango la kabila. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kuna kitu naelewa sasa hivi. Maana nimesikia turudi hapa tutulie. Kuna vitu ambavyo natakiwa vipate, vikupe kuona, vikupe kuelewa, ili unapojipanga kama lango usiende kilegelege. Kuna nguvu usiposhughulikia vya kutosha ulimwengu wa roho, yani itakupiga hivi hivi, unaangalia ndio umekwenda na maji. Sababu kilichompiga Ruben si tamaa yake, ni nguvu ambayo ilitoka imefanya kazi vizazi vinne. Anakutwa kizazi cha nne, ile nguvu imekuwa na level ya juu zaidi. Sasa inamwathiri yeye kama lango, La mzaliwa wa kwanza, lakini kama lango la kabila. Bwana Yesu asifiwe. Tena tuangalie Nyakati wa Kwanza 5:1-2. Tuendelee kuangalia athari inayoweza kutokea kwenye lango ni kubwa kiasi gani. Nyakati wa Kwanza mlango wa 5 nasema hivi: na wana wa Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Isaka, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa na wana wa Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu mwana wa Israeli. Tena nasaba isihesabiwe kwa kuifuata hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza, kwani Yuda ndiye aliyeshinda miongoni mwa nduguze, na kwake ndiko alikotoka mtawala, bali haki ile ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ile nguvu ambayo alipewa Ruben ilikuwa ni nguvu kubwa sana. Alitakiwa ipitishe kama lango iingie kwenye kizazi ambacho kinakwenda kutengeneza kabila 12 na taifa la Israeli linajengwa pale. Kwa kitendo cha kunajisi kitanda cha babaye, ile haki ya mzaliwa wa kwanza ikaondolewa kwake, akapewa Yusufu. Lakini haki ya kuhesabu vizazi akapewa Yuda. Na kutoka kwa Yuda amekuja mfalme Daudi, na kutoka kwa Yuda ndiko akaja Bwana Yesu kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo Ruben haki yake iligawanywa kwa ndugu zake wawili. Wakifuatisha ukoo wa Bwana Yesu kwenye kitabu cha Mathayo, utaona ule ukoo unakoanzia kule kwa Ibrahimu, unatembea ukifika hapa kwa Isaka, ukifika kwa Yakobo, unaingia kwa Yuda, Bethlehemu Yuda. Huko ndiko Daudi akapatikana, huko ndiko mfalme Yesu akapatikana. Kwa hiyo tunaona nasaba ya ukoo, Yuda ndiye aliyepewa. Kwa hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza ya Rubeni iligawanywa kwa watu wawili baada ya kuanguka kwenye zinaa. Mungu asaidie sana. Sasa ulimwengu wa roho, Mungu anapokutawaza kama lango na ukapigwa ukashindwa kuinuka, ile haki anayehamishia kwa mtu mwingine, ili vile ambavyo vimekusudiwa viachiliwe, viachiliwe. Kwa ni jambo la kung'ang'ana, ni jambo la kupambana. Thamani ya kuwa mzaliwa wa kwanza ni kubwa kweli kweli, na ukikosa gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo lazima uwe shujaa. Ndio maana niliwaambia toka mwanzo kwamba wiki hii tuna chakula cha mashujaa. Haleluya! Ni vitu ambavyo vinakufanya uwe zaidi ya mtu wa kawaida. Shujaa anafanya kitu ambacho mwingine hawezi kufanya. Kwa hiyo ukiwa mlegevu, ukikosa kusimama kwa ushujaa, zile haki zako za mzaliwa wa kwanza zinaondolewa, zinapelekwa kwa mwingine, alafu wewe unaangukia kwenye laana. Maana alichokipata Ruben ni laana, kabla lakini usiwe na ukuu, akakatwa. Mungu asaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuendelee mbele kidogo, tuendelee kuona mambo yanavyoweza kuendelea na changamoto zinavyozidi kuendelea. Kitabu cha Mwanzo 38:13 hadi 26. Leo twende taratibu sana, maana Ni siku muhimu sana. Kuna vitu vya semina tunavikamilisha leo, kisha tunakwenda kumshukuru Mungu. Kwa kuna vitu lazima tuachane leo vizuri, ili ukichomoka chomoke kama mtu aliyeiva, aliyekamilika. Kitabu cha Mwanzo 38 mstari wa 13 hadi 26 nitakwenda kusoma. Huyo Tamari akapewa habari kusema, mkweo anakwenda Timna akate manyoya ya kondoo zake. Basi akavua nguo za ujane wake, akajivika utaji, akajifunika uso, akakaa mlangoni pa Enaimu, karibu na njia ya kuendea Timna, maana aliona kwamba Shela amekuwa mtu mzima, wala hakuozwa awe mkewe. Yuda alipomwona alimdhania kuwa ni kahaba, maana amejifunika uso. Akamgeukia kando ya njia akasema, niruhusu niingie kwako, maana hakujua ya kuwa ni mkwewe. Akamuuliza, utanipa nini ukiingia kwangu? Akasema, nitakuletea mwanambuzi wa kundini. Naye akamuuliza, je, utanipa rehani hata utakapomleta? Akasema, nikupe rehani gani? Akamjibu, pete yako ya muhuri na kamba yake na fimbo yako iliyo mkononi mwako. Basi akampa, akaingia kwake, naye akapata mimba. Akaondoka akaenda zake, akavua utaji wake na kuvaa mavazi ya ujane wake. Yuda akapeleka yule mwanambuzi kwa mkono wa rafiki yake Mwadulamu ili aipate rehani mkononi mwa huyo mwanamke, lakini hakumkuta. Akauliza watu wa mahali pale akisema, yuko wapi yule kahaba aliyekuwapo Enaimu kando ya njia? Wakasema, hakuweko hapa kahaba. Akamrudia Yuda akasema, sikumwona, hata na watu wa mahali hapo walisema hakuwako kahaba. Yuda akasema, na aichukue yeye, tusije tukatiwa aibu. Tazama, nimempelekea mbuzi huyu, wala hukumkuta. Ikawa baada ya miezi mitatu, Yuda akapewa habari kwamba mkweo Tamari amefanya uzinifu, naye ana mimba ya haramu. Yuda akasema, mtoeni ateketezwe. Alipotolewa, alipeleka watu kwa mkwewe akisema, mimi nimepewa mimba na mtu mwenye vitu hivi. Akasema, tambua basi vitu hivi ni vya nani? Pete hii na kamba hii na fimbo hii. Yuda akavikiri akasema, yeye ni mwenye haki kuliko mimi, kwa kuwa sikumpa Shela mwanangu, wala hakumjua tena baada ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tulipojifunza habari ya vita ya zinaa kwa malango jana, kuna vitu nilikusemesha. Ukiwa kuna mtu alikuwa kwenye nafasi, yule mtu akaondoka, ukaja ukakaa kwenye hiyo nafasi, ile vita ya huyo aliyekaa kwenye hiyo nafasi inahamia kwako, usiposhughulikia ulimwengu wa roho hicho kiti au hiyo nafasi. Tunaona mzaliwa wa kwanza Ruben alipigwa na zinaa ya kulala na mke wa babaye. Ile haki ya mzaliwa wa kwanza imehamishwa kwa mdogo wake anaitwa Yuda. Yuda amepokea haki ya mzaliwa wa kwanza na yeye anaanguka kwenye zinaa kama hiyo hiyo, anakuja kulala na mkamwana, mke wa mwanaye aliyekufa. Kwa hiyo ni staili ile ile aliyopigwa Ruben, ni staili hiyo hiyo amepigwa na Yuda, kulala na ndugu wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna kitu nafikiri nakielewa hapo kwamba nafasi inabaki na kosa la aliyekaa kwenye nafasi. Ukipewa nafasi yoyote, usiposhughulikia ulimwengu wa roho wa hiyo nafasi, unarithi na makolokolo yote ya mwenye hiyo nafasi. Sijui mmenielewa mpaka hapo? Haleluya. Kwa mfano, umeolewa na mme ambaye alioa mke we akafa. Usipokaa sawa na wewe unakufa kama aliyekufa huyo mke ambaye alikufa kabla yako. Kile kilichomuua kinabaki kwenye nafasi ya kuwa mke. Kwa hiyo mwenzako aliolewa kafa, usiposhughulikia nafasi ya kuwa mke wa fulani, na unakufa. Si mnanielewa? Yaani nafasi inatembea na roho zake zisiposhughulikiwa katika ulimwengu wa roho. Nafasi zinabeba uovu unakaa ndani yake. Yuda hakujua kwamba amerithi nafasi ya mtu ambaye alipigwa na zinaa ya karibu. Kwa hiyo alipobeba ile nafasi alijikuta naye anaingia kupigwa na zinaa ya mtu wa karibu. Sasa swali, na baadaye alizaa watoto wawili mapacha, Zera na Peresi, watoto wawili mapacha. Na ukifuatilia kwenye ukoo wa Daudi utakuta anasema Zera na Peresi, Yuda kwa Tamari akamzaa Yuda, Peresi na Zera. Na kupita hao wakaenda akazaliwa Yese, Yese akazaliwa Daudi. Ukoo ukaendelea na wakaja akazaliwa Yesu kule kwenye mbari ya Daudi. Mungu asaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu ambavyo ukiwa lango lazima uwe na macho ya kutosha kuangalia kila kitu ambacho unakiona kwenye lango, kwa sababu kuna vitu ambavyo kikawaida ni vidogo, lakini ndio mabomu ya nyuklia. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano mwepesi tu wa Daudi. Daudi alikuwa ni field marshal, ni kiongozi ambaye alikuwa anaingia vitani na upanga baadaye akatoka na ushindi. Vita yake yote alishinda, lakini aliangushwa tu na mwanamke. Ushujaa ukafanya nini? Ukaisha. Lakini kwa upanga asingeweza kuanguka. Kwa hiyo ukiwa lango, kuna vitu ambavyo ni vidogo sana. Angekuja mchawi mbele yako, mimi nakwambia ungepiga maombi ya kutosha. Ungeona pepo kaja, ungepiga maombi ya kutosha. Lakini ni kitu tu cha kawaida kabisa. Sababu hebu fikiri ule mchezo unachezeka. Yule mama anasikia Yuda atapita njia hii, na akaenda akatenga mahali. Hivi kwa nini Yuda asingekuja tu pale apite asimuone? Kwa sababu kuna kitu kinaendelea. Yuda anafika na anasema, ehe, huyu ni kahaba, niingie kwake. Na kule kuingia tu na mimba imepatikana. Kwa ni michezo ambayo inachezwa kwa mbinu kubwa sana za kiroho ambazo huwezi ukaziona kwa macho ya kawaida, lazima utazame kwa macho ya rohoni. Sababu Yuda na ujanja wake wote pale alifeli kwa 100%. Kitu cha aibu kweli. Fikiri, wale ni taifa takatifu, Wanatembea na maagano ya Mungu aliye hai, lakini mambo ambayo yametokea kwenye lile taifa ni mambo ya kutisha. Kwa hiyo kama unatamani Mungu akubebeshe vitu vikubwa vya hiki kizazi, kitu cha kwanza unasimamaje kama lango usipigwe? Sasa kuna watu wanaomba vitu vikubwa sana vya kimungu, lakini ujue unapopata neema ya kubeba vitu vikubwa vya Mungu, ndicho kiwango cha vita inakuwa ni kubwa zaidi. Yuda anajikuta amefeli. Bwana Yesu asifiwe. Andika pointi hizi chache. Mila na desturi ni moja ya mbinu za miungu kupitisha zinaa. Mila na desturi ni moja ya mbinu za miungu kupitisha zinaa. Mila na desturi ni moja ya mbinu za miungu kupitisha zinaa. Mila na desturi ni moja ya mbinu za miungu kupitisha zinaa. Pointi inayofuata, dhiki na majaribu ni moja ya mbinu. Dhiki na majaribu ni moja ya mbinu. Dhiki na majaribu ni moja ya mbinu. Rubeni anapigwa na zinaa na nafasi ya uzao wa kwanza inahamishwa kwa Yusufu na Yuda. Ruben anapigwa na zinaa na nafasi ya uzaliwa wa kwanza inahamishwa kwa Yuda na Yusufu. Ruben anapigwa na zinaa na nafasi ya uzaliwa wa kwanza inahamishwa kwa Yusufu na Yuda. Ruben anapigwa na zinaa na nafasi ya mzaliwa wa kwanza inahamishwa kwa Yusufu na Yuda. Ruben anapigwa na zinaa na nafasi ya uzaliwa wa kwanza inahamishwa kwa Yusufu na Yuda. Pointi inayofuata, Yuda kama mzaliwa wa kwanza na lango la kifalme na kabila anapigwa na silaha iliyotumika kumpiga Ruben. Yuda kama mzaliwa wa kwanza na lango la kifalme na la kabila anapigwa na silaha iliyotumika kumpiga Ruben. Yuda kama mzaliwa wa kwanza na lango la kifalme na la kabila anapigwa na silaha iliyotumika kumpiga Ruben. Yuda kama mzaliwa wa kwanza na lango la kifalme na la kabila anapigwa na silaha iliyotumika kumpigia Ruben. Tuangalie kipengele pointi moja ya mwisho, Zaburi 89:20-27. Tuangalie habari za Daudi, tumalizie hapo tuombe. Zaburi ya 89:20 hadi 27. Neno la Mungu linasema, nimemwona Daudi mtumishi wangu, Nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu. Adui hatamwonea, wala mwana wa uovu hatamtesa, bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. Uaminifu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Nimeweka mkono wake juu ya bahari, na mkono wake wa kuume juu ya mito. Yeye ataniita wewe Baba yangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu, nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia. Nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Andika, Daudi anapewa haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza kupitisha ufalme, naye vita zinaa ilimpiga. Daudi anapewa haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza kupitisha ufalme, naye vita ya zinaa ilimpiga.